Muda mwacheni, muda kwenda. Muda. Sasa mtazame PAULA, mtazame na mamake. Mama karibu mzaa chema. Niwaambie tu, kuna watu mnatia maneno na figisu figisu. Hii ndio familia ya kwanza imeunganisha dunia Tanzania. Yaani kuna matukio hayaendelei. KAJALA mama hongera. PAULA njoo uwe karibu na mama. Na niwaambie tu mama, niwaambie hii ndio familia ambayo haijui maradhi ya UTI. Hawajawahi kuumwa UTI. Mtazame KAJALA. Jamani, shughulikeni na nguo chini. Shughulikeni na nguo chini. Mzaa chema, simama upate picha kidogo hapa. Mtazame KAJALA juu mpaka chini. Mtazame vizuri juu mpaka chini alivyokatika. No, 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 lazima niwepo. Mashallah, Mungu amekutunza mamangu. Ana miaka 40 lakini kama ana miaka 18. KAJALA, tuzalie mtoto wa pili, tunakuomba tuzalie mtoto wa pili KAJALA. Hilo ndio ombi letu sisi. PAULA kakua, tuzalie wa pili hata wa kiume au wa kike. Tazama upaja huo. Tazama upaja. Mungu akupe maisha marefu. Mungu akupe maisha marefu KAJALA. Mungu akupe maisha marefu. Tazama binti alivyonyooka. Hana roho mbaya, hana roho ya kwa nini, Na leo ndo tunakwenda kumjua mwandani wake, nani anayemmiliki KAJALA usiku wa leo. Nimeambiwa wengine wanasema Mturuki, wengine wanasema Mzanaki. Mabibi na mabwana, KAJALA, wewe unaangushaje taa? Taratibu KAJALA, tembea taratibu. PAULA ingia na mama. PAULA achana na simu saizi, ingia na mama. Hii ni siku nzito ya mama. Nawakumbusha tu usiku huu ni usiku wa KAJALA, lakini PAULA anamshindikiza mama. Taratibu, taratibu, twende taratibu. Sisi kama wanafamilia tunakwenda kumjua leo mmiliki halali wa KAJALA, anayemgharamia nani? Nani anamgharamia KAJALA? Tusimame mabibi na mabwana. Unajiuliza hawa wanakula? Wanakula kama tunavyokula sisi? Unajiuliza wanakula chakula tunachokula sisi? PAULA pole pole mama, KAJALA pole pole.
Kijana wako.
Yeah. And yani tuko poa sana, tuna click vibaya mno kushinda mnavyofikiria.
Tunaona
So tunaongea vitu vingi sana. Yani hata asiponipa mimi chochote hapa, me I'm good kwa sababu kuna vitu vingi sana tunafanya behind nyinyi hata mjui.
kabisa.
So mimi uwepo wake hapa ni mkubwa kushinda nyinyi mnachotaka kukiona kwenye sahani.
Najua. Hongera kweli tu.
So thank you for coming.
Kweli MARIOO wako. Usiniangushe MARIOO, wanasema mengi mtaani. Yaani kama kweli wanasema wanakukausha, kausha kweli. Wanasema mengi. Umemkuta mama watu amenawiri, basi tuongezee kunawiri. Twende kazi MARIOO. Hujawahi kuniangusha.
Okay. Mabibi na mabwana, kwanza kabisa nashukuru jioni ya leo kuwepo hapa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kitu kikubwa sana kwangu mimi kwa sababu upendo ambao unaupata kutoka kwa mama mkwe ni mkubwa sana, unanipa confidence.
Kakuzalia tamu yako wewe, nyosha maneno. Amezaa mama.
Kiukweli sina maneno mengi sana kuongea, lakini tushaongea vitu vingi mimi na mama yangu, tumeshapanga vitu vingi sana. Mimi niseme tunampenda sana na Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi, mambo yazidi kuwa mazuri zaidi, tufike mbali, na nafurahi kwamba amenikabidhi mtoto.
Sio rasmi lakini.
Yes, na sitaki kuongea vitu vingi ambavyo vitakuwa viko nje ya hii kitu, lakini nimefurahi na nashukuru sana na nakupenda sana mamangu.
Sio rasmi.
God bless you.
Haya, tumeshasikia maombi ya dua ya Mungu, tumeshasikia. Tuonyeshe usanii wako. Ngoja! Atuonyeshe usanii wake. Usanii unalipa bwana. Aba una cheki au una keshi?
DJ
Ngoja kibegi, ngoja kwanza. DJ tulia kwanza. Aba amebeba kibegi, Aba kibegi.
Kuna perfume tu.
Achana na maperfume. Wewe usijamzoea hivyo. Mdogo wangu usinivuruge, usiniaibishe.
Aba
Mama mkwe kisani cheupe kile kijae. Twende kazi.
Aba pamoja na MARIOO.
Hajawahi kuniangusha Aba.
Nilikwambia, niliwaambia.
Sikia. Sasa mimi naomba niongee kitu kimoja.
Ndio.
Omari ni
Kijana wako.
yeah. And yani tuko poa sana, tuna click vibaya mno kushinda mnavyofikiria.
Tunaona.
So tunaongea vitu vingi sana. Yani hata asiponipa mimi chochote hapa, me I'm good kwa sababu kuna vitu vingi sana tunafanya behind nyinyi hata hamjui.
Kabisa.
So mimi uwepo wake hapa ni mkubwa kushinda nyinyi mnachotaka kukiona kwenye sahani.
Najua. Ah, hongera kweli tu.
So thank you for coming.
Kweli. MARIOO una kitu mdogo wangu, ukweli umekubalika.
Lakini MARIOO kama MARIOO kasema yeye hawezi kutoka hivi hivi. Lazima amuonyeshe mama mkwe kwamba mimi ni MARIOO.
Sasa meneja ndo kazi yake hiyo.
Meneja akifanya yake pale na MARIOO pia anafanya
Ndio kazi yake. Ah! Jamani, hii katoa MARIOO mwenyewe peke yake. Ah, hataki mambo ya moja moja.
Jaifa akijiandaa pale.
Mkubatie, mkubatie. Mkubatie.
Masenga, Bad Nation ishawakilishwa.
Nation ishawakilishwa pale.
MC zamu yangu.
Haya,
Naomba zamu yangu. Nimekuchunguza nikasema kwa sababu mimi hela ninazo. Mimi ndio mtu pekee na mke mwenye hela. Nikasema nikitoa hela hapa nitawaibisha watu. Sasa wewe kwa sababu ni shabiki wa Yanga, nimekuletea jezi mpya ya Yanga. Makofi kwa mashabiki wa Yanga. PAULA njoo mama. Njoo PAULA. PAULA, hakuna mtu niliwahi kumkwaza kama PAULA. Lakini kupitia MARIOO nilimwambia mimi simchukii PAULA, nampenda, ila ajenda yangu itaendaje? Nimekuita hapa nikwambie mdogo wangu, endelea kumtunza mama. Endelea kumtunza mama yako, achana na kelele za pembeni. Lazima watu wakuseme, lazima watu wamseme mama yako, mambo yao yaende. Ninachopenda, endeleeni kumshirikisha Mungu. Mungu awe na nyinyi, mwekeni Mungu kwenye familia zenu. KAJALA tuzalie mdogo wake PAULA, hilo ndio kubwa. Mpo tayari?
Ndio.
Nataka nimseme Mwijaku hapa anajikosha tu,
Ndio.
Mhm.
yaani hana lolote.
Mimi wako.
Hamna siku ambayo niliumia kama nilimkuta chumbani PAULA amejifungia, sijui alipata namba ya Mwijaku wapi, amempigia Mwijaku analia, amemwambia why unanifanyia hivi, nimekukosea nini?
Nakumbuka siku ile. Na nilisemaje?
Ukamwomba msamaha.
Na kingine nikakisema.
Ndio nilianza alimwambia Mwijaku usinifanyie hivyo kwa sababu vitu vyote ulivyoongea sijafanya, why are you doing that? Mimi nikachukua simu nikaongea na Mwijaku, nikamwambia Mwijaku unamtesa huyu mtoto.
Lakini nikakwambia content. Kweli sijakuomba msamaha. Nilimwomba msamaha nikamwambia nitaishije? Unapotea, wangapi wamepotea? Bila wewe unapotea.
Kwa hiyo tokea vile alivyoomba msamaha naona wako they are good.
Sana.
Hivyo maisha yanaendelea.
Sana.
Mimi sio mtu wa kuwekaga vinyongo sana, napendaga kusamehe.
Asante.
Yeah.
Asante.
Lakini nimefurahi kuona.
We good. Na nimefurahi. Jamani umma, naomba niwatangazie. Naomba niwatangazie kupitia familia hii, KAJALA na PAULA. Kwa kinywa chake KAJALA kanambia mimi nisahau kuhusu shida. Kuhusu tabu, mimi na familia yangu Kigoma wasahau kuhusu shida. No, ni kweli. Lazima niwaambie watu Kigoma mtakuwa mnaniona hapa kupitia online TV za maradi wapi. Tatizo lolote niambieni siku 7 kabla, nimwambie KAJALA.
Hii imeenda.
Asante PAULA. Wanaambie siku 7 kabla ikufikie kwa. Je, zawadi nimeshatunza.
okay.